Bwana barikiwe. Kwa hiyo nataka nizungumze na ninyi neno la Mungu katika njia ya semina na somo ambalo nitakuwa nalifundisha katika wiki hii. Andika vizuri, ni maneno sio mafupi sana, lakini yanaeleweka. Litaitwa muunganiko kati ya mtu, Mungu wake, watu wake pamoja na ustawi wake. Umeelewa? Muunganiko uliopo, au nitumie niweke ile neno katikati itakusaidia. Muunganiko uliopo kati ya mtu, koma, Mungu wake, koma, watu wake pamoja na ustawi wake. Umeeleweka? Umeeleweka vizuri? Muunganiko uliopo kati ya mtu, koma, Mungu wake, koma, watu wake, koma, hata usipoweka koma, unaweka na ustawi wake. Hapo kwenye ustawi wake kwenye mabano unaweza kuandika vitu vyake. Nina maana ya kufundisha kwamba kuna mahusiano yasiyotenganika kati ya mtu, ustawi wake, Mungu wake na watu wake. Vitu hivyo, Mungu, watu wanaomhusu mtu na ustawi anaopata mtu huyo, vina mahusiano yasiyotenganika. Umenielewa vizuri? Namna mtu anavyokuwa na Mungu wake na mtu huyo anavyokuwa na watu wake vinahusiana sana na namna mtu huyo anavyostawi. Tunaelewana vizuri hapo? Namna mtu anavyokuwa pamoja na Mungu wake na watu wake vinao uhusiano na namna ambayo huyo mtu anavyostawi au anavyofanikiwa. Ni vitu vina mahusiano ya moja kwa moja, kwa sababu Mungu aliweka kanuni inayomfungamanisha mtu na Mungu anayemwabudu. Haleluya. Mungu aliweka kanuni inayomfungamanisha mtu na Mungu anayemwabudu, watu wanaomhusu mtu huyo na namna anavyoweza kustawi. Vitu hivyo vinahusiana, na fungamano huo au muunganiko huo ukipata disconnection, ukatenganishwa, mtu huyo anakutana na mapungufu kwenye namna yake ya kustawi. Mtu huyo anapata athari kwenye namna yake ya kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza mfano wote tunaojua. Naomba tusome Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 16. Nikipata mtu mmoja akashika kipaza sauti akawa ananisomea, nitashukuru ili nisifanye kazi kubwa sana ya kuwa nafungua Biblia. Mwanzo sura ya 4 Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 16.
Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapata uishinde. Walipokuwa hapo uwandani, Kaini akamwindukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye kikao na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Mstari wa 15. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yoyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Mstari wa 16. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko.
Nimesema 16, nimesema 16.
Okay, ndio ilikuwa mwisho.
Ndio huo. Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nimesema Mungu ameweka kanuni ambayo inamfunganisha mtu na watu wanaomhusu na Mungu anayemwabudu, ili vyote hivyo vilete matokeo kwenye namna atakavyostawi, viamue namna mtu huyu atakavyostawi na au mtu huyu atakavyofanikiwa. Mungu ameweka mahusiano hayo na mfungamano huo ni mfungamano ambao hakuna mtu anaweza kutenganisha, halafu kutengana huko kusimfanyie athari kwenye namna ambavyo anastawi au anafanikiwa kwenye nyanja mbalimbali za maisha yake. Jina la Bwana abarikiwe. Biblia inazungumza habari ya wanadamu wa mwanzo kabisa walioishi kwenye uso wa dunia. Baada ya uumbaji, wameumbwa watu wawili, Adam na Eva, lakini baadaye wakazaliwa watoto wawili kwa watu hawa. Mkubwa akaitwa Kaini na mwingine akaitwa Abeli au Habili. Watu hawa wawili, kwa namna ambayo hatujaisoma kwenye Biblia, walifundishwa kumjua Mungu. Ni Mungu aliwafundisha mwenyewe, ni wazazi wao waliwafundisha, hatujui kwa sababu haikuandikwa. Lakini walimjua Mungu na wakajifunza kumwabudu huyu Mungu na kumtolea sadaka. Wakajifunza kumjengea madhabahu huyu Mungu na kuleta sadaka. Na wote Mungu akawapa kazi za kufanya. Mmoja Mungu akamjalia kuwa mfugaji wa wanyama, mwingine Mungu akamjalia kuwa mkulima wa ardhi. Wote walipostawi wakapata mavuno kama walivyofundishwa ama na wazazi wao au na Mungu mwenyewe kujifunua kwao, hatujui maana haijasema, haijaandikwa. Wanajua hata namna ya kutoa sadaka. Wakaleta sadaka zao kwa Bwana. Huyu mkubwa Akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Huyu mwingine mdogo akaleta sadaka za namna mbili. Kwanza akaleta wazaliwa wa kwanza wa wanyama wake sadaka kwa Bwana. Akaleta pia na sehemu zilizonona za wanyama wake nje ya yale ya wale wazaliwa wa kwanza. Akaleta pia sehemu zilizonona za wanyama wake sadaka kwa Bwana. Biblia inasema Mungu akamtakabali Habili yeye na sadaka yake, lakini hakumtakabali Kaini yeye wala sadaka yake. Kwa nini? Tofauti ya kutoa. Sadaka alizozitoa Kaini zilikuwa na mapungufu kwa vigezo vya kimungu. Mungu anajua aliona nini kilichokuwa kimepungua. Labda alileta za kawaida. Kuna wahubiri tunaleta mambo mengi tukihubiri. Kuna mtu mmoja aliwahi kutuambia siku moja kwamba Kaini alileta pilipili. Alivyowasha moto tu Mungu akapiga chafya. Alafu akaikataa. Wahubiri hapo tukiamua kuleta mafunuo yetu tutaleta mengi sana. Lakini kwa ufupi alileta sadaka ambayo kwa vigezo vya Mungu vya kupokea sadaka na ubora wa sadaka anazopokea Mungu, sadaka Kaini ilikuwa ina mapungufu. Haleluya. Kwa hiyo ama namna ya kuitoa au ubora wa sadaka zilizotolewa au labda moyo aliokuja nao. Amekuja na moyo anasema moyoni mwake anatoa, lakini huko anasema yani napoteza tu. Hatujui kwa nini Mungu alikataa. Inawezekana kuna sababu nyingi tu Mungu aliziona kwa Kaini. Kaona sadaka yake imekosa kibali akaikataa. Mungu akamkataa Kaini na sadaka yake pia akaikataa. Habili naye akaleta sadaka zake, Mungu akamkubali Habili na sadaka zake pia akazikubali. Sasa alikubalije? Biblia haikuandika. Alitamka matamko, nimekukubali wewe na wewe nimekukataa, haikuandika. Alionyesha tofauti ya namna ya kuwabariki, labda huyu akaraniwa na vitu vikaanza kumharibikia, huyu mambo yakamwendea vizuri akabarikiwa, nayo pia haijaandikwa. Lakini tunachojua ni kwamba tofauti ilikuwa dhahiri. Ni ya namna gani? Ni ya matamko Mungu alitamka au ni matokeo yaliyojitokeza kwenye maisha yao? Hatujui. Ila kitu tunajua, kulitokea tofauti ya wazi, tofauti ambayo Habili anaiona na Kaini pia anaiona. Jina la Bwana barikiwe. Kulitokea tofauti kubwa kati ya Kaini na Habili inayotokana na utoaji wa sadaka, ambao Kaini aliona wazi wazi kwamba sadaka yangu imeniletea maafa haya, na mwingine anaona sadaka yangu imeniletea baraka hizi. Wote waliona dhahiri. Sasa yule aliyepata maafa kwa sababu ya sadaka aliyotoa akachukia sana, kaghadhibika, kakunja uso. Jambo naliongea hapo kwa mujibu wa somo langu ni mfungamano na muunganiko na Mungu. Zile sadaka zilizotolewa zilimaanisha muunganiko ulivyo kati ya Abeli na Mungu, vile vile muunganiko ulivyo kati ya Kaini na Mungu. Mahusiano na muunganiko kati ya Abeli na Mungu yalionekana kuwa mazuri sana, na muunganiko na mahusiano kati ya Mungu na Kaini yalionekana kuwa mabaya sana.
yakajireflect kwenye namna yao ya kutoa sadaka. Mambo unayoyafanya kwa Mungu na namna unayoyafanya yanakuwa ndiyo kiashiria kinachoonyesha wewe na Mungu mkoje. Mungu ni nani kwako na Mungu yukoje kwako. Namna unavyomwabudu, namna unavyomtumikia, namna unavyomtafuta, namna unavyomtii ni kiashiria, ni indicator inayoonyesha wewe kwako Mungu ni nani. Jina la Bwana barikiwe. Namna unavyotoa sadaka zako kwake, namna unavyotangaza neno lake, namna ambavyo imani yako naielekeza kwake, namna ambavyo unaabudu mbele zake, ina indicate, inaonyesha Mungu kwako ana thamani gani, Mungu kwako ana nafasi gani, Mungu kwako ana nguvu gani, Mungu kwako ana umuhimu gani. Na kwa sababu hiyo ni wazi kabisa kwamba kinachotokea kati ya Kaini na Mungu na kinachotokea kati ya Abeli na Mungu mpaka leo hii kinatokea kati ya kila mtu mmoja mmoja na Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Kitu hicho hicho kilichotokea kipindi hicho mpaka leo kinatokea. Kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya Mungu wako, Mungu alivyo kwako na ustawi unaopata. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Biblia inaendelea kutuonyesha kwamba jambo halikuwa hilo tu. Kaini, Mungu alimtembelea, akamwambia Kaini, umekosea. Wewe pia ukifanya vema, wewe pia utapata kibali. Mungu alimwambia maneno hayo. Lakini usipofanya vema, dhambi ipo inakuotea mlangoni, lakini nakupasa uishinde. Maneno yale, kwa sababu ya moyo uliomwingia Kaini, alikuwa tayari originally kule mwanzoni ana shida ya mahusiano yake na Mungu, lakini ile tofauti iliyotokea ikaongeza shida zaidi, ikaleta shida kati yake na ndugu yake. Kumbuka nafundisha watu wako na Mungu wako, namna mlivyo vinaamua kustawi kwako. Haleluya. Namna ulivyo na watu wako na namna ulivyo na Mungu wako vinaamua kustawi kwako, vinaamua kufanikiwa kwako, vinaamua kubarikiwa kwako, vinaamua kibali chako kwa Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Sasa imepanuka, imehama kwa Mungu. Kwa Mungu ilikuwa mbaya. Matokeo yaliyotokana, maafa yaliyotokana na mahusiano mabaya ya Kaini na Mungu yamehamia kwa ndugu ambaye yeye amebarikiwa na Mungu, amekubaliwa na Mungu. Kaini anasema kuliko kukuona unabarikiwa, ni bora ufe tukose wote. Jina la Bwana barikiwe. Kuliko kukuona unastawi na mimi sistawi, bora ufe na wewe tukose wote. Kuliko kukuona Mungu anakupenda Na mimi hanipendi, sina kibali kwake. Ni bora ufe tukose wote. Hili jambo mnalifahamu kwa wana wa Yakobo 11. Mmoja Mungu amesema wewe ninataka kubariki, utatawala huko na kadhalika na kadhalika. Wengine anasema kuliko tukubali wewe utawale na sisi tusitawale, bora ufe wote tukose. Haleluya. Haleluya. Watu wako unawafanyia nini? Unawatendeaje watu wako? Umeelewa vizuri? Unawathaminije watu wako? Unawatendea nini watu wako? Watu wanaoitwa watu wako. Tutaendelea kuzungumza, utaelewa naposema watu wako nasema nini. Haleluya. Watu ambao mpaka kwenye ulimwengu wa roho inatambulikana kwenye ulimwengu wa roho kwamba watu hawa ndio watu wako. Vile unavyowatreat, unavyowatendea, ina maana sana mbele za Mungu. Na Mungu anajali sana. Ndio maana siku zote kama mnanielewa, naamini mnanielewa, sikosi kuambia jamani, mpendane, msiache kupendana. Najua mkipendana mtastawi tu. Haleluya. Nawaambia jamani, mthaminiane, msiache kuthaminiana wala msiache kupendana. Kwa sababu najua mkipendana na mkathaminiana, Mungu atawabariki tu. Jina la Bwana bariki. Watu wanaoitwa watu wako wanaweza kuwa sababu ya maafa, kutegemea unafanya nini kwa watu wako. Kwa Kaini hilo hakulijua. Alifikiri mtu ni mtu tu, lakini Mungu anajua bondi au muunganiko anaoweka kati ya mtu na mtu. Mungu anapokupa mtu akasema huyu ni kaka yako, huyu ni mama yako, huyu ni baba yako, huyu ni mshirika mwenzako, mnasali kanisa moja, huyu ni mchungaji wako, huyu ni mwimbaji mwenzako, huyu, ina maana kubwa sana mbele za Mungu. Jina la Bwana barikiwe. Ni jambo lenye nguvu, na mimi nataka kulifundisha jambo hili kwa sababu watu wanadhani jambo jepesi sana. Watu wanadhani jambo la kawaida la kupuuza. Wanadhani jambo dogo kuchukua ndugu yako tu, ama mmezaliwa pamoja au katika mwili au katika kiroho, katika Bwana, halafu kamistreat tu, halafu kaona kama jambo dogo. Si jambo dogo kama unavyofikiri. Mungu anathamini sana hilo. Haleluya. Na ndio maana watu wengi wanatafuta Mungu wamuone, Mungu afungulie milango mingi, Mungu afanye vitu haviendi, kwa sababu kuna vitu vinaharibika, kuna vitu wanafunga wenyewe. Hawajui mtu anaitwa mtu wako ina nguvu gani mbele za Mungu. Aina mtu Mungu anasema amekupa. Nakumbuka Ibrahimu, Mungu alienda anataka kumpa mtoto. Ibrahimu anampenda sana Mungu, anafanya vitu vingi sana, lakini ameacha mke wake wapi? Nyuma. Hataki hata kumwambia njoo usalimie wageni. Jina la Bwana bariki. Haleluya. Njoo na wewe wageni wakuone. Yeye naona peke yake anatosha bila mke wake. Mambo yameenda, mambo yameenda, yameenda, na wakafika mahali Mungu akamuuliza mke wako lakini yuko wapi? Jina la Bwana barikiwe. Mke wako yuko wapi? Mungu akuondoka kabla hajamuuliza mke wako yuko wapi. Haleluya.
Na Ibrahimu ilibidi atoe maelezo. Jina la Bwana barikiwe. Hapa Kaini anafanya mambo yote anayoyafanya, si kwamba Mungu hajui kwamba amemuua, lakini akamwijia akamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Haleluya. Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Haleluya. Umemweka wapi ndugu yako? Muulize jirani yako, umemweka wapi ndugu yako? Haleluya. Kuna wengine ulishawajaribu huko wala hujali. Kuna wengine wanalia huko, wewe unaimba haleluya. Haleluya. Kuna wengine vitu umeshafanya vimeshawaumiza mno, wewe uko hapo unaimba haleluya. Unaona kama hakuna kitu kiliendelea. Swali nabaki pale pale, yuko wapi ndugu yako? Kuna wengine washaacha hata kusali kwa sababu uliwakwaza, na halafu hujali maadamu wewe unasali, wao walishaacha kusali. Na unajua kumbuka kabisa kwamba kuacha kwake kusali ni matokeo ya mgogoro mlikuwa naye, maneno mlifanyiana. Unakaa kanisani bado sauti na kuuliza ndugu yako yuko wapi? Jina la Bwana barikiwe. Ndugu uliyemrudisha nyuma akaacha wokovu kwa sababu ya wewe kutokujali mahusiano. Hata ungekaaje kanisani ukafanya huduma namna gani, swali halitaondoka linalosema ndugu yako yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kaini akauliza swali, where is your brother? Na si kwamba Mungu haoni maiti pale, Mungu anaiona. Lakini anamueleza, unawezaje kumfanyia ndugu yako jambo kama hili? Unawezaje kuona ni jambo jepesi kumwaga damu ya ndugu yako? Unawezaje kuona ni jambo jepesi kumuonea wivu ndugu yako? Jina la Bwana bariki. Unawezaje kuona ni jambo rahisi sana kuona wivu juu ya ndugu yako? Kumkatisha ndugu yako mafanikio, unawezaje kulita jambo jepesi? Kumkatishia mafanikio ndugu yako. Haleluya. Unawezaje kulita jambo jepesi? Hayo mambo Mungu anayajali sana. Akamuuliza Kaini swali rahisi sana, ndugu yako yuko wapi? Sasa yeye hakujua kama ni jambo serious. Akajibu tu kwa kiburi. Alafu ajue anayeongea naye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno ukiongea unajua unaongea na nani. Kuna mtu mmoja alikosea kuongea mbele ya Mheshimiwa Rais. Rais anamuuliza jambo, yeye anasema nilikuwa na kazi nyingi. Unaweza kuambia rais una kazi nyingi? Yaani jambo hujafanya kwa sababu huna kazi nyingi, ulikuwa na kazi nyingi, unamwambia rais hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotezea kazi hapo hapo. Yaani aliongea kama hajui anaongea na nani. Jina la Bwana barikiwe. Kaini anaongea kama hajui anaongea na nani. Kumbe anaongea na Mungu. Mungu anamuuliza ndugu yako yuko wapi? Anajibu kwa urahisi, kwani mimi ndo namlinda ndugu yangu? Haleluya. Kwani mimi mlinzi wake? Mimi bodyguard? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia wewe huelewi unachoongea. Ile ya kukataa sadaka zako ilikuwa cha mtoto. Jina la Bwana barikiwe. Ulipoacha kuheshimu mahusiano yako na mimi Mungu, ile ilikuwa bado. Sasa umeongeza tena, umedharau mahusiano yako na mimi, na umeenda tena Umedharau mahusiano yako na ndugu yako. Umeenda tena umeondoa nafasi ya ndugu yako kwenye maisha yako. Umepuuza kwanza mahusiano yako na mimi Mungu wako, na halafu umeongeza tena, umeenda tena kuharibu na mahusiano yako na ndugu yako. Haleluya. Kuna watu wananielewa, watu wa Mungu. Kaini kujua kitu gani Mungu anataka kufanya. Mungu akamwambia, sikiliza, damu ya ndugu yako uliyoimwaga naisikia sauti yake inanililia kutoka kwenye mavumbi ya ardhi. Pale kwenye mavumbi ambapo imemwagika, mimi nasikia damu inaongea, inanililia. Damu ya ndugu yako uliyemuonea, naisikia sauti yake inanililia. Damu ya ndugu yako uliyemdhulumu, naisikia sauti yake inaongea. Mungu akasema, sasa kwa sababu ya hili, mwanzo tu nilikuwa nimekukataa wewe na sadaka zako, sasa zamu hii nakufukuza kabisa. Haleluya. Mungu alikuwa amemkataa lakini akamwacha hapa hapo. Rudia tena kulima, labda msimu ujao utajirekebisha. Haleluya. Labda ukivuna mara ya pili msimu ujao utajirekebisha. Zamu hii amefanya jambo lingine tena, ameua ndugu yake halafu hajali. Anaongea kwa kiburi na majigambo, kwani mimi mlinzi? Mungu akamwambia, sasa zamu hii sio kukukataa peke yake, zamu hii na kufukuza. Haleluya. Na kufukuza, sitaki kukuona mbele yangu. Mwanzo Mungu alimwacha kwenye uwepo wake. Amekataa sadaka zake na yeye amemnyima kibali, lakini hata hivyo amemwacha kwenye uwepo wake. Biblia inasema mbele za uso wake. Amemwacha mbele za uso wake. Lakini zamu hii ya mara ya pili, Biblia inasema akamfukuza atoke mbele za uso wake. Akamwambia, na kufukuza kuanzia sasa, sitaki tena kukuona mbele za uso wangu. Haina tofauti na shetani alivyofukuzwa. Tusikuone tena unakanyaga hapa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimfukuza atoke mbele za uso wa Mungu. Ndio akaanza kushituka, kumbe mambo haya ni serious. Akasema, Mungu, adhabu ulionipa imenikulia kubwa. Ndio anaanza kushituka. Mwanzo Mungu anamwambia dhambi na kuotea mlangoni uishinde, haelewi vizuri. Anaulizwa ndugu yako yuko wapi, haelewi vizuri, anajibu kwa kiburi. Lakini siku anaambiwa sasa lazima uondoke mbele za uso wa Mungu. Kuondoka mbele ya uso wa Mungu ni jambo kubwa. Jina la Bwana barikiwe. Mungu akisema amekuondoa kwenye uso wake sio jambo dogo. Kwani tunatafuta nini siku zote? Manabii walitafuta nini siku zote? Waliagiza tutafute nini siku zote? Si walikuwa wanasema tumtafute Mungu, tutafute uso wake. Haleluya. Watu wakitenda dhambi, alikuwa anasema nimegeuzia uso wangu mbali nanyi nisiwaone. Haleluya. Musa alisema uso wako usipokwenda mbele yetu usituondoe hapa. Je, hakumwambia Haruni ya kwamba utawabariki watu kwa kuambia Bwana awaangazie nuru za uso wake na awape amani? Unaanza kuona kwamba kuondoka mbele za uso wa Mungu ni jambo kubwa la kiroho.
Haleluya. Kuondolewa kwenye uso wa Mungu ni jambo kubwa. Na mtu anaondolewa kwenye uso wa Mungu kwa kosa la kutothamini ndugu yake, kwa kosa la kumistreat ndugu yake, mtu anaondolewa kwenye uso wa Mungu. Kwa kosa la kumtenga ndugu yake. Jina la Bwana abarikiwe. Mungu akamwambia unaondoka leo kwenye mbele ya uso wangu na kuondoa. Kumbe Kaini anaelewa maana ya uso wa Mungu. Kumbe Kaini anajua umuhimu wa uso wa Mungu kutomuondokea mtu. Kumbe Kaini anaelewa nguvu iliyopo mtu anapokuwa amebakia kwenye uso wa nani? Wa Mungu. Anaelewa hata kama Mungu anasema nimekataa sadaka zako nani, lakini maadamu uko kwenye uso wake una matumaini. Anafanya kiburi chote kwa sababu anajua bado anakubalika kuendelea kuonekana kwenye uso wa nani? Wa Mungu. Alipoambiwa umefukuzwa mbele ya uso wa Mungu, kumbe anaelewa maana ya jambo hilo. Ndio akaanza kuogopa, ndio akaanza kutishika, akagundua kumbe jambo hili ni kubwa. Akaanza kumsihi Mungu, umenipa adhabu kubwa, naomba nipunguzie adhabu. Haleluya. Adhabu hii ni kubwa, sitaiweza, ni kubwa mno. Kutengwa na uso wa Mungu ni adhabu kubwa, Mungu nipunguzie. Ukishanitenga na uso wako ataniua tu watu. Maana ukishatengwa na uso wa Mungu huna ulinzi. Biashara yako ikishatengwa na uso wa Mungu haina ulinzi. Afya yako ikishatengwa na uso wa Mungu haina ulinzi. Jina la Bwana barikiwe. Mambo yako yakiondolewa kwenye uso wa Mungu hayana ulinzi mwingine tena. Akajua nikiondolewa kwenye uso wa Mungu yeyote anaweza akaniua. Na anajua nikibaki kwenye uso wa Mungu sina anayeweza kuniua. Unaona hiyo tofauti? Anaelewa uso wa Mungu ukiwa uko bado pamoja na mimi, hakuna mtu anaweza kuniua. Na naelewa uso wa Mungu ukiondoka kwangu, yeyote anaweza kuniua. Unaona hiyo tofauti? Uso wa Mungu ukiondolewa kwangu, yeyote anaweza kuniua. Lakini uso wa Mungu ukiwa pamoja nami, hakuna mtu anaweza kuniua. Kaini anajua hiyo tofauti. Akamsihi Mungu sana, naomba hii adhabu nipunguzie. Adhabu ya kunitenga na uso wako ni kubwa, haichukuliki. Naomba unipunguzie hiyo adhabu. Mungu akamwambia sipunguzi, ila tu nitakuwekea alama. Haleluya. Utalindwa na alama, sio uso wangu. Haleluya. Ambia jirani yako, usiende kwenye hatua ya kulindwa na alama. Baki kwenye uso wa Mungu, lindwe na uso wa Mungu. Usijielekeze kwenye hatua ya kulindwa na alama. Mungu akasema na kuwekea alama, mimi sitakwenda pamoja na wewe, wala uso wangu hautakuwa pamoja na wewe. Na kuwekea ambayo watu wakiona watakuwa naelewa kwamba huyu mtu amezuiliwa asiuawe. Mungu amezuia asiuawe. Wakikuona tu wakaona ile alama, wanaelewa kwamba Mungu amezuia huyu asiuawe, wanakuacha tu. Lakini mimi na wewe hatuko pamoja. Musa aliambiwa jambo hilo. Kaambia watu hao wameniudhi sana, bado mpango wa kuwapa nchi ya Kanaani ninao, lakini nitawapa malaika aende nao, sio mimi.
Mimi sitaenda nao. Haleluya. Tawapa malaika awapeleke, awafikishe Kanani, lakini mimi siendi Kanani nao. Mungu akasema hivi. Musa alilia na watu wote walilia waliposikia kwamba Mungu amesema haendi nao. Sio kwamba amesema hawapi nchi, amesema nchi nitawapa, lakini mimi sitakuwepo katikati yenu. Wanaelewa vitu vya kiroho, unabidi uelewe. Haleluya. Uelewe vizuri. Usione unaishi, unatembea, unakula, unashiba, unatembea, unasema Bwana yuko pamoja na mimi. Mengine inaweza kuwa ni alama tu inakulinda. Haleluya. Ni malaika tu yuko na wewe. Unaelewa lugha hiyo nayoitumia? Mungu akasema nitawapa malaika, atawapeleka na nchi mtapata, ila muwe na hakika mimi na ninyi tumetengania hapa. Mimi huko siendi, na mimi sitakuwa pamoja na ninyi. Umeelewa vizuri? Watu wanaoelewa maana ya jambo hilo walisema hatuondoki. Na Biblia inasema watu wote wakasikia hiyo, imeandikwa hivyo hivyo, waliposikia habari hiyo mbaya. Ngoja tusome hayo mambo. Kutoka sura 33. Tuanze tu mstari wa kwanza. Imeandika hivi: Bwana kanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapa wewe na hao watu uliowaleta wakwe kutoka nchi ya Misri, waende hiyo nchi niliyomwapia Ibrahim na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu. Umeona hilo neno? Mstari wa 3. Waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya, tendo cha kusikia Mungu haendi pamoja na sisi ikawa habari mbaya. Mstari wa 4 nasema watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Umesikia? Watu wanaelewa maana ya uso wa Mungu kutokuwa nao. Wanajua, lakini Mungu hajawaambia na waua. Mungu hajawaambia nitawanyima nguo na mavazi na chakula. Mtaenda kuishi, mtakula, mtanenepa, lakini mimi sipo pamoja na ninyi. Hapo watu wanaona raha. Mimi bado naishi, halafu nakula, halafu nina hela. Wanaona raha. Hawajui ni hatari kubwa kiasi gani Mungu kukwambia nimekuacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mmoja niwahi kusikia mwaka fulani miaka ya nyuma anasema, mbona tunabarikiwa hata kama hatulipi zaka? Mbona tunaendelea kubarikiwa? Anamuuliza mwenzake.
Si tumebarikiwa eti? Si bado tumebarikiwa. Yeye anaishi anafikiri kutembea na kuwa na gari na kutembea na gari ndio kubarikiwa, Mungu akiwa amemwacha. Ni vitu viwili tofauti. Hawa Mungu amewaambia nitafukuza Mkanaani na Mperizi na Myebusi na Mhivi, lakini sitakuwa pamoja na ninyi. Haleluya. Nchi nitawapa, lakini mimi sitakuwepo katikati yenu. Mtakaa kwenye nchi ambayo mimi sipo. Mtakunywa maziwa, mtakula asali, mimi nikiwa sipo. Sio kwamba hamtakunywa asali na maziwa. Mtakunywa maziwa na asali mtakula, lakini mimi sitakuwepo. Haleluya. Mtalima mashamba na mtastawi, na Waperizi mtawafukuza kwenye nchi na mtamiliki nchi yao, lakini mimi sitakuwepo. Mungu anasema hivyo. Hawaambii kuna kitakachopungua. Vyote nilivyosema nitavifanya, nitavifanya, ila mimi sitakuwepo. Sijui mnaelewa ninachozungumza. Yote niliyoahidia nitawafanyia, isipokuwa mimi sitakuwepo. Sitakuwa pamoja na ninyi. Usienjoy kula, Mungu hayuko pamoja na wewe. Usienjoy afya, Mungu hayuko pamoja na wewe. Haleluya. Usienjoy kufaulu mitihani, Mungu hayuko pamoja na wewe. Usienjoy kuwa na marafiki wazuri na Mungu hayuko pamoja na wewe. Jina la Bwana bariki. Usienjoy unakwenda kwenye biashara unauza na wateja wapo na Mungu hayuko pamoja na wewe. Jina la Bwana bariki. Na leo watu wa Mungu, Mungu anawaambia hakuna kitachopungua, vyote mtapata, vyote vya kimwili mtapata. Haleluya. Mungu anawaambia vyote vya kimwili mtapata, ila mtakachokuwa hamna ni Mungu. Mimi sitakuwepo, lakini nchi mtapata, maziwa mtakunywa, kila kitu kitakuwepo, vita mtashinda, Waperizi mtawapiga, mtawafukuza, kila kitu mtapata, lakini mimi sitakuwa hapo. Wale wanaosema akiona vitu vizuri nadhani ndio ishara ya Mungu kuwa pamoja naye. Mtu mmoja alikuwa anamshuhudia, akaniambia, wewe unaniambia nini? Kama ni Mungu niko naye. Amenipa hiki, amenipa hiki, amenipa hiki, amenipa hiki. Yaani yeye anaamini kupata hivi aliyopata ndio Mungu. Haleluya. Mimi Mungu ninaye. Amenifanikisha hiki, amenifanikisha hiki, amenifanikisha hiki, amenifanikisha hiki. Mungu ninaye. Yeye nadhani hiyo ndio Mungu. Mungu anasema vyote mtapata, lakini mimi mwenyewe sitakuwa pamoja na ninyi, sitakwenda pamoja na ninyi. Maandiko yanasema mstari wa 4, watu wakazipokea hizo kama habari mbaya. Ng'ombe watapata, lakini bila Mungu ni habari mbaya. Ardhi watapata, lakini bila Mungu ni habari mbaya. Vita zote watashinda, lakini bila Mungu ni habari mbaya. Wakazipokea habari hizo kama habari mbaya. Wakasema hivi, mstari wa 4, watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Kwao ni msiba. Umesikia kitendo cha Mungu kuwaambia nitawapa nchi ambayo mimi sitakuwemo, nitawapa chakula, mtakula chakula ambacho mtakula mimi nikiwa siko pamoja na ninyi, nitawashindia vita vya majeshi makubwa nikiwa mimi siko pamoja na ninyi, nitawapa nchi nzuri mimi nikawe maziwa na asali mimi bila kuwemo.
Ni habari mbaya. Wanataka wale vizuri pamoja na Mungu. Jina Bwana barikiwe. Wavae vizuri pamoja na Mungu. Waishi maisha ya utajiri pamoja na Mungu. Wapate kila kitu chema pamoja na Mungu. Umeelewa vizuri? Mstari wa 5 unasema, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Yaani anamwambia bora nisije. Yaani nikija nawamaliza. Kwa usalama wenu na nisije. Mwende tu peke yenu. Malaika atawatangulia. Kwa usalama wenu mimi nikija na waua. Nikija katikati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya marago, mbali, mbali na hayo marago, akaita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno la kwa Bwana akatoka kwenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama kila mtu mlangoni pa hema yake, wakamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni mwa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Basi Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, na umepata neema mbele yangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuka ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema uso wako usipokwenda, akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Umeona hiyo? Musa anabembeleza mpaka Mungu akakubali, tutaenda. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akamwambia, kwa maneno hayo yote nimekubali, tutaenda wote. Haleluya. Akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Musa akamwambia, mstari wa 15, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Yaani hatuondoki. Kama Mungu huendi na sisi, hatuondoki. Hata kama tunaambia unatupa maziwa na asali, unatupa nchi, unatupa utajiri gani, kama huendi na sisi usituchukue kutoka hapa. Bora tubaki wote hapa, lakini hatuendi mahali ambapo wewe hauendi pamoja nasi. Jina la Bwana barikiwe. Maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata na mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilonena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Umesikia? Yaani Musa anaomba maombi ambayo yanajenga hoja kiasi kwamba Mungu anaona hata kama nilikuwa nimesema siendi, inabidi tu niende. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema ni hakika wewe una neema machoni pangu. Kwa maneno uliyosema itabidi twende. Nitaenda. Musa akasema hiyo sawa. Haleluya. Mstari wa 18 akasema nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema nitapitisha wema wangu mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Bwana akasema tazama, hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba huu, juu ya mwamba. Kisha nitakuwa wakati unapopita utukufu wangu, Nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika kwa mkono wangu hata nitakapokuwa nimekwisha kupita, nami nitauondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajali sana mahusiano yako na yeye. Anajali pia mahusiano yako na watu wako. Jina la Bwana barikiwe. Na kustawi kwako kuna vitegemea vyote vina mfungamano na vyote hivyo vyote viwili. Usipuze watu wanaoitwa watu wako. Tunaenda kuendelea, tutaenda kufafanulia wapi ni watu wako. Jina la Bwana barikiwe. Mtu mmoja aliuliza swali kwa Yesu, anaambia, wewe Bwana, alikuja na maswali ya kujidai. Wewe Bwana, tuambie amri kubwa ni zipi? Yesu akamwambia, ya kwanza inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na hivi na hivi na hivi. Akamaliza. Akasema na ya pili inafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Akijidai kwa yeye anajua zaidi, akamtega Yesu kwa swali, na jirani yangu ni nani? Hebu tusema kwa sauti, watu wangu. Watu wangu. Akasema kwa majivuno, na jirani yangu ni nani? Yesu akamwambia, mtu mmoja alikuwa anatoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Akiwa anateremka, bahati mbaya akakutana watu, wakampiga, wakamnyang'anya kila kitu, wakamjeruhi, wakamwacha yuko hoi barabarani. Kwa nasibu akapita kuhani. Akakuta ndugu amelala hoi barabarani, akazunguka kando akaenda zake. Na mwingine naye akapita, ni Mlawi. Naye akakuta ndugu amelala kama maiti barabarani, akazunguka akampita akaenda zake. Lakini akaja mtu mmoja wa Samaria. Yule Msamaria alipofika pale akakuta mtu amelala barabarani, yuko hoi, ana majeraha, amejaa majeraha. Akasimama akaweka gari yake hapo. Magari miaka ile ilikuwa ni punda au farasi. Akaweka gari yake hapo. Akaanza kumnyanyua yule jamaa, akagundua kumbe hajafa bado, uhai umo. Akampa first aid, akamimina nini? Mafuta, imesema divai, si ndio? Divai ilikuwa ni first aid kwa vidonda, majeraha. Akamiminia divai pale kwenye majeraha yake, alafu akamweka kwenye gari yake, akampeleka mpaka kwenye guest house. Miaka hiyo hakuna hospitali, kuna guest house, nyumba za wageni, na huduma zote za kitabibu zinafanywa humo humo. Haleluya! Miaka hiyo hapakuwa na hospitali. Akampeleka kwenye guest house, akakodi chumba kwa ajili yake, alafu akatoa maelekezo kwa wahudumu, akamwambia huyu mtu atibiwe mpaka apone, na nitarudi tena mnitunzie bili. Nikirudi nipe bili ya matibabu ya huyu mtu, nitalipa bili yote ya matibabu yake. Yesu alipomaliza kueleza maneno hayo, akamuuliza yule mtu aliyejidai kwa swali hilo, akamuuliza, sasa kati ya hao watu watatu, kuhani, Mlawi na huyo Msamaria, nani jirani yake? Wakamwambia jirani yake ni yule aliyemsaidia, yule Msamaria. Yesu akasema fanya hivyo nawe utaishi. Haleluya. Unataka kujua jirani yako? Jirani yako ni huyo mwenye shida. Haleluya. Yule aliyetokeza mbele zako anahitaji msaada wako. Na Bwana barikiwe. Yesu akamwambia fanya hivyo nawe utaishi. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Kwa tuna maneno mengi tunaweza kusema na tutasema kuhusu, tunaposema watu wako tunamaanisha nini? Haleluya. Watu wanaoitwa watu wako ni watu gani? Lakini hao wanaoitwa watu wako na huyo anaitwa Mungu wako, mna mfungamano sana. Ustawi wako unawategemea, una namna umefungamana na Mungu. Mungu unayemwabudu ana mfungamano na ustawi wako. Fanya mchezo na Mungu unayemwabudu, unapoteza vitu vingi sana, unajinyima vitu vingi, unajinyima neema nyingi. Ukilegeza, kafanya mzaha na mahusiano na huyo uliyeamua kwamba ndiye Mungu wako. Kwa Sasa watu wengi wameamua miungu, si ndio? Wewe wakati unasema una Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuna watu wana Mungu ambaye wanamwabudu kwa namna yao, na wakishajua kwamba Mungu yule anaabudiwa saa fulani, hata kama ungekuwa wateja 10 mlangoni na mna hela, atawaambia naenda kusali na atafunga duka na ataacha hela zenu. Jina Bwana bariki. Lakini watu wanaosema wana Mungu, wengine hata sio kubwa sana, na Mungu angetamani azibariki, lakini wanamnyima hata fursa ya kuzibariki zikue. Kwa sababu nikakibanda tu kanyanya, anasema siwezi kwenda kanisani, nikakaacha haka. Sasa unaacha Mungu ambaye ndiye anabariki kakibanda kanyanya, baada ya hapo unategemea nini? Kuna watu wanaelewa wanachozungumza, watu wa Mungu. Haleluya. Nimalizie kwa kutoa ushuhuda huu. Nimeshautoa zaidi ya mara moja, lakini hakuna vibaya kurudia tena. Mimi tangu Mungu aliponichagua kwa maana ya kuniokoa, nilikuwa kijana tu, nilikuwa nasoma sekondari. Mungu aliweka kiu ya kumtumikia muda huo huo. Sisemi uchungaji, nasema kumtumikia. Usiseme nimesema nilianza kupata wito wa uchungaji siku nilipookoka. Sivyo nilivyosema. Nimesema kumtumikia, sikusema uchungaji. Mungu aliweka kiu ya kumtumikia tangu muda huo, muda ule ule. Nikiwa Mkristo ambaye anaitwa bado yuko kwenye kategori ya kuitwa Mkristo mchanga, mimi nilianza kuwa nafuatilia wenzangu wanaolegea. Nilianza kuwa nafunga kuwaombea wenzangu ambao naona wanataka kama kuwa kama wanachoka. Sijamaliza hata miezi 4, nilikuwa nafunga kuombea wengine. Nilikuwa naweza kuacha mambo yangu na kuwafuatilia kwenda kuwatia moyo. Katika tuko shuleni, mimi sio kiongozi wa kale ka kikundi kwa wapendwa wa shuleni, lakini nijikuta nafanya mambo kana kwamba mimi ndio kiongozi. Yaani nataka kulea watu wale kana kwamba mimi ndio mwenyekiti, wala sio mwenyekiti. Na bado ni Mkristo wa miezi michache tu. Maendelea hivyo, nikiwa na mwaka mmoja miwili, nilikuwa na chunga kabisa kwa maana ya kufundisha, kufuatilia, kukaa chini darasa kama hivi nafundisha wenzangu neno la Mungu, mafundisho awali na kadhalika na kadhalika. Baadaye nimeendelea, Mungu akanisaidia nikasonga mbele. Nilipofika chuo kikuu, ile siku, ile wiki wanaita orientation week chuo kikuu, wanakuja watu wa kila aina kujitambulisha, wewe ni sisi, hii ni idara fulani hivi na hivi, wanaeleza. Sasa karibu kila mtu anaeleza vitisho. Hapa ni kusoma. Ukikosa chochote cha profesa umerudi nyumbani tu. Yaani hakuna namna. You miss one lecture you are gone. Maneno mengi hapo ya vitisho, mengi mengi. Wengine wanatuambia mwaka jana waliondoka, hao mnaowaona waliondoka sijui wangapi, 30 sijui na ngapi waliondoka mwaka jana. Hofu ikaniingia. Nikasema kumbe hapa mahali ni hatari. Nikadhamiria kwenye moyo wangu bila kuambia mtu kwamba Mungu wangu siwezi kumwacha. Ibada zote zitakazokuwepo za kale ka fellowship nitakuwa nazihudhuria bila kukosa hata moja. Ila ile mambo ya kwanza kuwa nafuatilia wapendwa, kwanza kuwa naenda kutafuta watu, kwanza kwenda kuwa nahubiri, natafuta watu, nafuatilia watu, hii itanipotezea muda, mwisho nitaferi bure. Kwa sababu ni kweli kuna wakati alikuwa ananichukulia muda mwingi, lakini Mungu akawa ananipa neema, ananipa marks nzuri, nifanye mtihani nafaulu vizuri, lakini nafanya huduma vizuri pia. Ile hofu ikaniambia shughuli pekee ibakie ibada, kwenda ibada na kutoka na kurudi. Kuna Wakristo wa hivyo, si hata siku hizi wapo. Yaani ibada yupo na kurudi, hana kingine zaidi ya ibada. Kwa nikaamua kuwa wa hivyo. Kumbe Mungu amenikusudia mimi sio wa ibada tu, mimi ni wa huduma. Mimi sio Mkristo wa ibada tu, mimi ni Mkristo wa huduma. Tangu mwanzo mimi naokoka. Mimi sio Mkristo wa ibada tu, mimi ni Mkristo wa huduma. Haleluya.
Nikaanza hako kamchezo temu ya kwanza. Nilipata maksi ambazo tangu nimesoma, tangu naanza la kwanza mpaka hapo nilipofikia sijawahi kuzipata. Maksi za ushindi zilikuwa zinakomea, zinaanzia 50 kwenda juu. Mungu alinisaidia kutofeli. Testi zote nilizofanya ile temu 52, siku nyingine nashuki na kwa 48, siku nyingine 51. Yaani ni hapo. Sipati maksi zinaenda 60. Yaani nilimaliza temu sikumbuki kama nilipata 60 hata moja. Na nimeacha huduma zote. Kila huduma nimeacha. Yaani ufaulu wangu ni wakijumulisha tu pale nilipopata 53 na hapa 48 ukijumulisha naangukia 50.5. Nimefaulu. Wakifanya average. Lakini kwa kweli ni kufaulu karibu na kufeli. Temi kaisha nina maksi za hivyo. Nikajiuliza, mimi tangu nimesoma sijawahi kupata maksi za hivyo. Nimetoka huko kote shule ya msingi, sekondari, high school, sijawahi kupata maksi za hivyo. Kitu gani kinanitokea? Roho Mtakatifu akaniambia, umetaka kutegemea akili yako, umeacha kumtegemea Mungu. Umedhani ufaulu wako unategemea akili zako. Umeacha kazi ya Mungu kwa sababu unadhani akili zako ndizo zinazofaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilienda mahali nikaomba toba. Nikamwambia Mungu, naomba unisamehe. Natubu. Nitakutumikia kama utavyotaka na nitasoma kama ninavyostahili kusoma. Nikatubu, nikarudi. Temu ya pili nikarudi, nina maamuzi mapya. Narudi ni mtumishi yule yule wa siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasoma lakini mtumishi wa Mungu yule yule wa siku zote. Nikasoma temu ya pili nikaanza kupata 95, yani kuanzia 70 kwenda juu. Zile 50 zikapotea zote. Temu ya pili. Kumaliza temu ya pili tulipoanza likizo tukawa tunakuwa na temu 4. Kila temu na wiki 9 zile za mwanzoni, ya mwisho ndio inakuwa ndefu kidogo kwa sababu inaambatana mitihani. Temu ya pili ilipoisha, likizo ilipoanza ilikuwa naikumbuka ilikuwa likizo ya wiki 2. Sikwenda nyumbani. Sikusafiri kwa maana hiyo. Nikaomba mtu mmoja, mfanyakazi mmoja pale, kanipa chumba nyumbani kwake. Mama yule anamfahamu, anaitwa Mbilinyi. Nikamwomba Mbilinyi, naomba chumba nyumbani kwako pale. Mbilinyi alikuwa anaishi kwenye nyumba ambayo ilikuwa nyumba ya profesa mmoja anaitwa Simalenga, alikuwa nje ya nchi. Ile nyumba ya Simalenga akawa anakaa Mbilinyi. Nikamwambia Mbilinyi, naomba unipe chumba. Nataka nikae na Mungu vizuri. Nikaingia kwenye ile chumba nikamwambia msinigongee hata siku moja kwa hizi siku 7. Nikamwambia nitakuwa humu leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi ndio mnigongee mniletee kikombe kimoja tu cha uji. Na Ijumaa mnigongee mniletee kikombe kimoja cha uji. Na Jumamosi mnigongee mniletee kikombe kimoja cha uji. Na Jumapili jioni nitatoka. Kaingia humo ndani nikafunga. Jumatatu mpaka Alhamisi nimwambia hakuna mtu kunigongea. Alhamisi mchana ndio akanigongea akaniletea kikombe cha uji. Lakini ile Alhamisi Mungu alizungumza na mimi vitu vingi sana. Ile ya kwanza nikaomba, ya pili nikaomba, ya tatu nikaomba. Kufika siku ya nne Alhamisi, Mungu akazungumza na vitu vingi na mimi vitu vingi mno, na akanionyesha vitu vingi mno. Na ndio hiyo siku kwa mara ya kwanza Mungu akaniambia ananitenga kuwa mchungaji kwenye chumba nyumbani kwa Mbilinyi. Ndio mara ya kwanza nisikia sauti ya Mungu inaniita wito wa uchungaji. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo usicheze na mahusiano yako na Mungu, unajinyima vitu vingi. Umeelewa vizuri? Mafanikio yako yamefungamana na nafasi unayompa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini pia mafanikio yako yamefungamana na nafasi unayowapa watu wako kwenye maisha yako. Tusimame. Vipo. Cheki kwanza kabla hujaenda kwenye mizimu ya ukoo, cheki wewe na Mungu mkoje. Mungu anapokutuma mwitiko wako unakuwaje? Cheki watu wako wanaokuhusu unawatendea nini? Jina la Bwana barikiwe. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, hii ni siku ya kwanza ya semina. Asante kwa uliosema nami. Ninaomba unisaidie niweze kwenda kujiona katika nuru ya neno lako, niweze kujisahihisha katika nuru ya neno lako, niweze kubadilika katika nuru ya neno lako, nibadilishe maisha ninayoishi katika nuru ya neno lako, niboreshe mahusiano yangu na wewe na mahusiano yangu na watu wangu katika nuru ya neno lako, katika jina la Bwana Yesu. Roho Mtakatifu, nipe ufafanuzi wa kutosha unaoyafafanua haya niliyosikia jioni ya leo, yafanye kazi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Mungu, zungumza na Mungu. Najua kuna maeneo mengine unahitaji kumwambia Mungu kukusamehe. Najua kuna mahali pengine unahitaji kumwambia Mungu nataka kutengeneza. Najua kuna mahali pengine unahitaji kufanya maamuzi ambayo ulikuwa hujayaamua vya kutosha. Kuna maeneo unahitaji ufanye maamuzi katika siku ya leo. Hebu zungumza na Mungu katika jioni ya leo, katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba uliye mwaminifu, naomba nikutukuze, naomba nikuhimidi Baba mtakatifu kwa sababu ya neno lako ambalo kwa neema yako tumelisikia na umetufundisha katika jina takatifu la Bwana Yesu mwana Mungu aliye hai. Ni maombi yangu ya kwamba kanisa lako endelee kuliponya, endelee kulijenga, endelee kulitengeneza Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mbarikiwe Bwana Yesu Kristo kwa matendo yako makuu na wema wako wa ajabu na fadhili zako nyingi ambazo unazo kwa maisha moja moja. Unapotengeneza tufanane na mfano wa sura yako na mapenzi yako yawe na nafasi katika maisha yetu. Nasema asante kwa yote katika jina la Yesu. Amen.
Nayajua mawazo unayoniwazia,